Breez Online TV, the world comes to you.
200,000 ambayo ukigeuza kwa hela zetu ni karibu milioni 465 na 60. Kwa gharama ni kubwa, tulikuwa tunaomba hili walifahamu, wanahabari waweze kutusaidia pale tunaomba watu wachangie kwenye ule mfuko wako, wazazi wachangie kwa kulipia, ni kwamba vinatumika vitu vingi, na tunawashukuru sana wenzetu wa King Salman Humanitarian Aid and Relief Center, wamekuja na vifaa vimeweza kusaidia kuweza kukutana na hizo gharama zote ambazo amezionyesha hapa. Na kama ulivyoona ndani wodini sasa hivi kuna watoto 50 wanasubiri, wanne kati yao wako hapa ambao wanasubiri operation.
So, السلام عليكم. سعادة حاكم دار السلام، الأخوة الأعزاء، الشعب التنزاني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في هذا اليوم المبارك الذي يقوم فيه مركز الملك سلمان بعمل هذه العمليات المتخصصة والخطيرة في بلد صديق وعزيز كتنزانيا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa naomba familia zilizokuja na watoto wao waelewe kitu anachotaka kisema Mheshimiwa Kaimu Balozi, ya kwamba baada ya kuwasalimia waheshimiwa na wageni na madokta, alikuwa anawashukuru sana na anakaribisha kuona kazi kubwa ambao wamekuja madaktari na wa kutoka King Salman Humanitarian and Relief Center, na mahusiano mema ambao na ushirikiano ambao unaendelea baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Saudi Arabia kupitia hizi taasisi.
حقيقة سعادة أخي الدكتور أشار لجميع الأشياء التي ينبغي الإشارة إليها، ولكن نحن كسفارة لابد أن نعرج على عدة نقاط. أولا، أن هؤلاء المتخصصون الدكاترة يعملون بدون مقابل،
Baada maongezi aliongea dokta, hataki kuongezea kitu, ila anataka kama ubalozi kama aongee kuhusu pointi chache. Mmojawapo ni kwamba hawa madaktari wamekuja kusaidia bila ya kuchukua kitu chochote kwa upande wenu, for free.
وهذا الحقيقة فقط لأجل مساعدة إخوانهم من الشعب التنزاني الصديق من جميع الفئات ومن جميع الطبقات.
Na hili jambo umuhimu wake ni kwamba unasaidia wananchi wa Tanzania wote kwa jumla bila kutofautisha baina maskini na tajiri, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla.
ونحن كسفارة نوعدكم بإذن الله أن نضغط على مركز الملك سلمان لأجل العودة مرة أخرى إلى تنزانيا بإذن الله وقريبا.
Na sisi kama ubalozi wa Saudi Arabia anachukua jukumu kuwahamasisha zaidi ili grupu na jopo la madaktari walokuja ili waje tena na tena.
طبعا المملكة العربية السعودية بشكل عام في تنزانيا كبلد صديق وعزيز لا يقتصر فقط الدعم على الجانب الطبي، وإنما أيضا في جانب حفر آبار المياه وفي البعثات الدراسية بشكل كبير جدا، وأيضا تعبيد الطرق وغيرها.
Mahusiano, amegusia kuhusu mahusiano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Saudi Arabia, na anasema misaada kama hii haijaishia peke yake katika sekta za afya, lakini pia imefika sehemu tofauti tofauti kama kufukua visima na kutengeneza miundombinu ya maji Na vile vile kusafirisha wanafunzi ili wapate elimu ya bure na taaluma ya bure Saudi Arabia.
وهذا واجب المملكة العربية السعودية لأجل تنزانيا كبلد صديق وعزيز.
Na hili ni jambo ambao sana analisimamia Saudi Arabia kwa ajili ya kujenga mahusiano mema baina ya Tanzania na Saudi Arabia.
في الختام، السفارة بإذن الله لن تألو جهدا لدعم الجمعيات الخيرية المرخص لها في المملكة للعمل داخل تنزانيا من ناحية الطبية وغيرها، وستذلل كافة الصعوبات بإذن الله لخدمة الشعب التنزاني الصديق. والسلام عليكم.
Saudi Arabia pia inasema itaendelea kusaidia taasisi zote za misaada kwa upande tofauti tofauti. Hilo lina mwisho na assalamu alaikum.
السلام عليكم ورحمة الله.
Nashukuru sana serikali ya Saudi Arabia pamoja na kiongozi wao King Mark Don kwa msaada wako. Tunaendelea kukuombea Mungu, Mungu akubariki sana. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hatujaliona wakina mama tunateseka, lakini unapambana kijana wetu. Tunafikia hatua kwani watoto ni wengi mpaka madaktari wenyewe wanatupigia, lakini tunang'ang'ana nao. Lakini inafika hatua kwamba wanapotueleza tunakuwa hatuamini kwamba mtoto wako atafanyiwa siku fulani. Tunapoenda unamng'ang'ana daktari, nieleze ni lini. Yaani ilifika hatua Jumanne watoto walikuwa 150 kliniki na watoto wote wametoka mikoa ya mbali, lakini ikabidi sasa madaktari wanapotuambia turudi, tunawaambia hapana, turudi. Yaani leo mtatueleza sababu ya kutuleta hapa. Ikabidi sasa madaktari watubembeleze, lakini haiwezekani. Tukawaambia tuambieni, tunafanyiwa tupate huduma turudi zetu nyumbani. Wakasema watoto wenye operation ndogo ndogo wote wasirudi hata mmoja, wote watapata huduma, lakini watoto wenye operation kubwa wataona watoto 70 ikiwa na uwezo. Kwa hiyo wale ambao kwenye listi ndio madaktari watakuwa na uwezo wa kuwaona. Wao wengine wote wakapewa referral ya kurudi mwezi wa kwanza au mwezi wa 12 mwishoni. Lakini pia madaktari waliokuwepo au wageni na wenyewe waliona shida hiyo, wakasema na wenyewe tumeona, tutapeleka lalamiko lenu. Naona wakabidi kuomba watu, maana ilikuwa nikilio, mama analia kabisa. Yaani mtu unafika mpaka tu kwamba wewe umefanikiwa kulazwa, mtu analia kabisa kwamba kwa nini fulani atibiwe mimi niachwe? Kwa nini mimi niachwe? Mimi nimekuaje? Nimetoka Kagera huko mimi niachwe kwa nini? Mpaka ilifika mpaka Dr. Naisa anaomba nauli, turudishe nauli zetu. Tumetoka mkoa mbali, turudishe nauli zetu. Yaani sasa kutoka Kagera Bukoba kwa niambia nirudi hivi. Naomba nauli nirudishe nirudi. Nimelala Coca-Cola wiki mbili, ndio naambia nirudi. Kweli walipata changamoto za kutosha. Kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waone madaktari hao wana changamoto sana. Wahudumu hapa kliniki taasisi ya watoto. Kweli lalamiko letu lipeleke hata kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuna kilio kwenye taasisi ya kliniki ya watoto. Watoto wamekuwa ni wengi, wamezidi hata madaktari. Ndio langu ndio hilo basi.
Mheshimiwa, analosema Mama Sharon ni la kweli kabisa, na tuliwaelewa wazazi, maanake tuna theater tatu. Ilikuwa sio jambo rahisi kwamba utaweza kuwachukua watoto wote karibu 150 waliotokea baada ya tangazo letu, kwa sababu una vitanda vya ICU ambayo inabidi kwanza wakitoka hawa waingie hawa, na tunaendelea na naelewa kila mzazi alikuwa anataka mtoto wake afanyiwe, na ndio maana tukajitahidi kufanya hawa watoto wa 64 kwanza na kuomba wale wanaofuatia watafanyiwa. Ndio maana unaona hata katika hili kundi hapa bado wanne tu ambao tutahakikisha wanafanyiwa kabla hatuja break kwa ajili ya sikukuu. Na ndio maana pale tunaposema kwamba kwenye waiting list yetu tuna wagonjwa 500, ni sisi ndio taasisi pekee tunaotoa hiyo huduma.
Ya hapo. So kwa niaba ya wizara, Na wadau wote tunawashukuru wenzetu kutoka Saudi Arabia, na sisi kama wizara tumeamua kuitangaza taasisi ya JKCI kwa nchi nyingine. Tumepata kesi za Kongo juzi, tulikuwa kwenye kikao na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje pamoja na nchi ya Namibia. Tunafikiria kwamba unajua, unapopata kesi nyingi zinazotoka nje wanalipia. Kwa hiyo kulipia ni kwamba tunaongeza mapato katika taasisi. Kwa hiyo kuongeza mapato ina maana watoto wengi ambao wa hapa nchini wanaweza wakasaidiwa kupitia wengine ambao wanalipa kutoka nje. Kwa hiyo sisi kama wizara tutashirikiana na taasisi, tutashirikiana na wadau, tutashirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma zetu za afya hasa hizi za kibingwa katika hospitali zetu. Kwa hayo machache, najua muda si rafiki sana, naomba nishukuru sana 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 Mheshimiwa Makonda kwa jitihada zako ambazo unazifanya. Asiyekuwa na macho haambiwi tazama.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.